Katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba Bwana atakubariki ukiwa nyumbani. Na leo hii tunatarajia Mungu kutoa mahali uliko akuweke mahali pengine katika jina la Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 36, na Biblia inasema ya kwamba basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumepata andiko letu mahali pale, linaitwa Pastor Laban Lomuria wa AIC Kanamkemer. Kwa hivyo ninawakaribisha nyinyi wote watazamaji ambao mko manyumbani, wale ambao wako hata nje ya kaunti hii, wale wako katika nchi hii, na marafiki wetu ambao wako hata katika nchi zingine. Kwa hivyo ninawakaribisha katika ibada yetu fupi kwa sababu ya kusikiza neno la Mungu. Tutaongea kuhusu ahadi ambazo tunateta tunapopitia majaribu. Promises to claim in suffering. When we are in suffering, there are some of the promises that you need to claim as a believer katika jina la Yesu. Lazima ukiwa mwamini, kuna ahadi ambazo Mungu ametuwekea ili tuweze kuitetea. Wewe kama mwamini kuteta juu zake, kwa sababu ni faida ya maisha yako wakati ambapo wewe unapitia majuto, unapitia shida, unapitia matatizo, wakati unapopitia hali yote ya maisha ambayo unaona haambatani na vile ulivyokuwa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu swali kuu kwa wakati huu ambapo tuko katika janga hili la magonjwa ya hii ugonjwa ambao tuko nayo ambaye inakabili ulimwengu mzima. Swali kuu sahizi ni kwamba how can a living God allow suffering in a world that is crowded by believers? Itawezekanaje Mungu aliyo hai kuturuhusu kupitia majaribu katika ulimwengu ambao inazirikwa na Wakristo? Hiyo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza. But hii swali ni rahisi sana. Lazima tupitie majaribu, lazima tupitie matatizo, lazima tupitie mateso. Kwanza tukiwa Wakristo lazima tuteseke. Kanisa la kwanza liliteseka baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni, kanisa likapitia majaribu. Kanisa ilipoongezeka siku kwa siku ikapitia majaribu. Tunaambiwa katika neno la Mungu ya kwamba hata wale mitume wengi waliteseka, wengine walipigwa, wengine walitumwa, wengine walipitia majaribu mbalimbali, lakini mwisho kanisa lilipata ushindi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mwenzangu, ukiwa nyumbani, mwamini Kristo yule ambaye Kristo Yesu amekaa katika maisha yako. Lazima tupitie katika mateso. Mathayo 5:10 nasema heri walioteseka katika Kristo, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Blessed are those who are persecuted because of Christ, and the kingdom of heaven is theirs. You are blessed. You are blessed when you pass through these sufferings. You have a great blessings from God. You are so much blessed. You are so much blessed. Tunabarikiwa tunapopitia katika majaribu. Tunabarikiwa tunapopitia katika mateso, kwa sababu inatuandaa katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tuna mambo matatu ambayo tunaenda kujifunza asubuhi wa leo kuhusu ahadi zetu ambazo inafanya sisi kuteta tunapopitia katika majaribu. Neno la kwanza, God will always be with us. Tunapopitia katika majaribu, Mungu wetu atakuwa na sisi kila siku. Ametuahidi hivyo. God has promised us that he will be with us till the end of the earth. That is the book of Matthew chapter 28 verses 20. He will be with us. He will be with us. Although we are passing through sufferings, persecutions, diseases, and so forth, The Bible says he will be with us till the end, till the end, till the end of the earth. Atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Mungu wetu atakuwa pamoja na wewe unapopitia majaribu. Hata sasa, hata kama ni mgonjwa, hata kama una shida yoyote, amekuahidi ya kwamba faida la kwanza, yeye ako pamoja na wewe mpaka dakika la mwisho. Hautateseka mpaka mwisho. Atakufungulia mlango wa kutokea. Anapojua ya kwamba wewe hautaweza, yeye atachukua usukani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Neno la pili ni kwamba God will one day rescue and give us eternal life. Siku moja tunapopitia katika majaribu haya, siku moja, na hiyo siku karibu ifike, Mungu huyu atatuokoa na atatuahidi uzima wa milele. Atatuokoa katika hili jangwa, atatuondolea, na hakuna siku utasikia tena for the coming years ya kwamba ugonjwa huu umerudi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu atatuokoa nayo na kisha atatuandaa katika uzima wa milele. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kuna mambo mengi Mungu ametuandalia katika tunapojiandaa kuingia katika Yerusalemu mpya na katika mbingu mpya. Kuna mambo mazuri. Yeye atatuokoa katika kifo, atatuokoa katika mauti, atatuokoa katika magonjwa, atatuokoa katika shida zozote ambazo tunakabiliana nayo, na mwisho anatuahidi kutuingisha katika uzima wa milele. Kuna uzima wa milele, usisahau hiyo. Hata unapopitia shida, usisahau ya kwamba kuna uzima wa milele. There is eternal life. Kuna uzima. Lazima tupitie majaribu ndio tuingie katika uzima. Bwana asifiwe sana. Na katika Warumi 8 mstari wa 28, Biblia inasema ya kwamba katika neno la tatu inasema ya kwamba God will one day purposely reward us. Mungu kwa siku moja, kwa siku moja, kwa makusudi yake atatusawadi. Kwa siku moja utapata taji. Kwa siku moja kuna kitu kizuri kitatendeka juu ya maisha yako. Kwa siku moja kupitia jambo hili, kwa siku moja kuna kitu kizuri Mungu atatenda juu ya maisha yako. Haijalishi unapitia jambo la aina gani, naamini ya kwamba kwa siku moja kuna kitu kizuri Mungu atatenda juu ya maisha yako. Katika Yohana 1 mstari wa 46, Biblia inasema chochote kizuri kinaweza fanyika juu ya maisha yako. Anything good can happen in your life. Bwana asifiwe sana. Kitu kizuri kitatendeka, na hakuna kitu kizuri ambacho kitatendeka kabla wewe haujapitia katika mabaya. Lazima tupitie mabaya ndio kitu kizuri kipatikane. Tuna wenzetu walipitia jangwa mbalimbali, na ninawatia moyo asubuhi wa leo ya kwamba usiangalie lile jangwa lilikupata, juu ya kwamba baada ya hilo jangwa kuna kitu kizuri Mungu ameandaa juu ya maisha yako. Kuna mazuri yatakufuata, kuna mambo makubwa, kuna siri ya mbinguni itafunuliwa juu ya maisha yako. Amini ya kwamba Mungu yuko. Yours is to claim these promises. Wewe ni kuteta juu ya ahadi hizi wakati wewe unapopitia katika shida, ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Ya pili, Mungu siku moja atakuokoa na atakupatia uzima wa milele, hautateseka tena. Ya tatu, siku moja Mungu atakupea zawadi. Hata kama atateremka huko uonane na yeye live live, atatuma watu kumpa wewe zawadi. Kuna watu hawatakuwa na amani kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu Mungu atatumia wale watu kuinua wewe katika ile bonde la shida huko mpaka ukae katika level lingine la maisha. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwaminifu kila siku, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana watazamaji wetu. Biblia inasema ya kwamba hatutateseka hadi wakati ambapo Mungu Anaweza kutushughulikia. Sema majaribu ambayo yapo kwetu ni yale ambayo sisi tukishindwa, yeye atafungua mlango wetu wa kutokea. Na mlango wetu wa kutokea, mlango wako wa kuingia kwa baraka karibu ifike. Wewe karibu uifikie baraka zako katika jina la Yesu. Na naamini asubuhi wa leo ninaongea na mtu ambaye ninajua ya kwamba anakaribia kuingia kwa mlango wako wa kubarikiwa, na chochote kizuri kitatendeka kuanzia sasa katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa sababu ya watu wako ambao wamepitia janga mbalimbali. Wengine wamepitia janga la magonjwa, wengine wamepitia janga la shida, wenzetu wamepitia hata janga la mafuriko, lakini umetutia moyo asubuhi wa leo ya kwamba Mungu, kuna ahadi lazima tutete kama Wakristo, kwa sababu tunapopitia majaribu umetuahidi hautaweza kutuacha. Usiwache watu wako, fungua mlango wao wa kutokea ili wapate uzima. Uwasawadi katika jina la Yesu. Ulete watu waaminifu, watu wenye haki watakaosimama na watu wetu, na sifa na utukufu Mungu wetu itakurudia. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Kristo Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijatoka, sijapatia programa, kama yeye AIC Kanamkemer, niko na tangazo moja ya kwamba tukumbuke wenzetu wale walipitia janga la mafuriko. Kama pastor wa AIC Kanamkemer, ninaamini ya kwamba tutasimama na wenzetu waliopitia hilo janga. Tazama page yetu ya AIC Kanam, tazama page yetu ya AIC Men Fellowship kwa WhatsApp, na nimeruhusu wale wako hapo kuongea na washirika wa AIC Kanamkemer, tuone ni jinsi gani tutasimama pamoja na wenzetu, na mwisho mambo mazuri Mungu atatenda juu ya maisha yetu. Mbarikiweni sana. Karibu.
Asante sana pasta wetu, asante kwa neno nzuri. Nafikiri kila mmoja mahali ulipo umebarikiwa, umepata kusoma neno na kuelewa. Ni shukrani, simama na watu wa Mungu kila wakati. Tunaamini kwamba Mungu atafanya jambo kuu katika maisha yetu. Hata wakati huu tunapopitia janga la corona, tunaamini Mungu amesimama pamoja nasi, atatusaidia, ataponya nchi yetu, ataponya dunia nzima na kila kitu itakuwa sawa. Hivi karibuni Mungu ataturudisha kwa makanisa. Kumbuka, kanisa ni wewe. Kanisa si hekalu hii ambayo sisi tumesimama kutoa ujumbe. Kanisa ni wewe. Ndiposa tunasema kumbuka kutolea Mungu mahali ulipo. Kumbuka kanisa la AIC Kanamkemer. Kumbuka kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu na kazi ya utumishi. Kwa sababu hiyo, ningependa kukumbusha washirika wetu nambari zetu za akaunti na pia paybill namba yetu, ili uweze kutolea Mungu zaka zako na pia fungu lako la kumi. Namba ya paybill yetu ni 247247. Account number ni 099 029 395 5288. Nitarudia tena. Account ni 099